Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, nadhani utakuwa unafahamu kabisa kwamba hapa Bongo katika couple ambazo ni upcoming couples hapa Tanzania, basi hii hapa ni mojawapo. Japokuwa watu wengi sana uaga kama vile wenyewe uaga wanakataa, hawajaamua kuweka mambo wazi, kwa sababu hata juzi hapa tunakumbuka bibie Nandy aliweka kila kitu clear kwamba si kweli kwamba yeye hana chochote anachokifahamu kuhusiana na mahusiano ya msanii wake Yammy. Tunafahamu kabisa kwamba Yammy ni msanii wa Nandy ambaye yupo katika lebo ya Nandy inaitwa The Princess Record, au bwana, ni msanii pekee katika lebo hiyo ya Nandy. Lakini pia tunafahamu kwamba MBOSSO Khan Mshedede ni msanii kutoka WCB, mmoja kati ya wasanii bora sana kwenye upande wa uandishi. Yuko vizuri huyo kijana. Kwa hiyo MBOSSO ni msanii wa WCB ambaye ameshafanya kazi nyingi sana na msanii huyu wa Nandy Yammy. Yani MBOSSO na Yammy wameshatoa kazi kama mbili hivi kama sikosei, na kila wakitoa kazi huaga zina make headline kutokana na kwamba huaga wanaonekana ukaribu wao huaga unaongezeka sana. Yani kila wanapofanya kazi pamoja huwa ukaribu unakuwa ni wa hali ya juu, yani wanaonekanaga wako karibu mno. Sasa hii ya sasa hivi imepitiliza kidogo, na wadau wameona kabisa kwamba ni wazi kwamba MBOSSO kwa asilimia kubwa atakuwa na mahusiano ya kimapenzi na huyu binti Yammy wa African Princess. Umeona bwana? Kutokana na kwamba wamekuwa wakihang out pamoja, wamekuwa wakiposti picha wakiwa pamoja, wamekuwa wakiposti video wakiwa pamoja, na video nyingine ni personal, sio za kikazi, kwa sababu kuna video waga tunaziona, tunakuja baadaye tunaona kwamba okay, hii walikuwa wanapiga picha kwa ajili ya cover photo za hizi project wanazofanya. Lakini pia kuna video nyingine waga zinasambaa, tunaziona kwamba okay, hii bwana walikuwa location wanashoot, kwa hiyo ni kazi hii. Lakini this time around kuna video nyingine zinaonekana kwamba ni personal tu, randomly zinasambaa mitandaoni wakiwa tu wana have good time. Na hizi sio video tu za kawaida kwamba okay, kila mtu labda wamekaa very professional. Hapana, ni video fulani hivi za kutoma sana toma sana, kushikana shikana, kubebana, kubusiana na mambo mengine kama hayo, ambapo vinaeleweka kabisa hivi bwana ni vitu ambavyo vinaashiria kwamba hawa ni wapenzi. Umeona bwana? Kwa hiyo Nandy, sorry, kwa hiyo MBOSSO na binti ambaye ni msanii wa Nandy Yammy inaonekana kwamba ni wapenzi, na hili limekuja kuwa solidify zaidi leo baada ya video nyingine tena kusambaa ikiwa inamuonyesha MBOSSO akiwa yuko na Yammy, na kitu ambacho tumekiona bwana ni kwamba MBOSSO akiwa amepakwa lips, wamepaka zile lipstick. Tunafahamu kwamba Nandy ana biashara, ana kampuni ya lipstick. Sasa hizi lipstick ambazo amepaka MBOSSO bwana zimemake headline huko mtandaoni kwenye hii video akiwa yuko na Yammy. Bwana, kwenye mambo ya mahaba ya hapa na pale ni kwamba MBOSSO anaonekana ana lipstick mekundu usoni kwenye mdomo, ambapo wadau wanasema kwamba kuna wengine wanasema kwamba ni Yammy amempaka, lakini pia kuna wadau wengine wanasema kwamba hizo bwana ni kutokana na mabusu. Ukimbusu mwanamke ambaye ana lipstick nyekundu, kwa mkibusiana midomo bwana unabaki nazo. Kwa hiyo hizi wengine wanasema kwamba zimebaki kwa MBOSSO baada ya kumkisi Yammy. Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa nataka kwanza usikilize kwanza purukushani ilivyokuwa, kwa sababu baada ya MBOSSO kuonekana ana hizo lipstick nyekundu, Yammy alikuwa anataka kumrekodi video, MBOSSO alikuwa anaona aibu na nini, kwa hiyo kukawa kidogo kuna varangati fulani hivi. Hebu sikiliza alafu nikusomee baadhi ya pages zilivyokuja kuripoti kuhusiana na swala hili, na pia vile vile nitakusomea comments za wadau kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea. Sikiliza kwanza hapa jambo lilivyo.
Bwana, usijifiche mara moja, ujue umependeza.
Sitaki.
Bwana, ujue ulikuwa unaonekana mshunu mwenye. Bwana, usijifiche mara moja, ujue umependeza.
Sitaki.
Bwana, ujue ulikuwa unaonekana mshunu mwenye.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hapa kuna page wamekuja wameandika kwamba MBOSSO ameanza kuitwa mshunu, ngoja tumpoteze sasa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna page nyingine hapa wamekuja wameripoti, wameandika kwamba hii mshunu ndo nini, mimi sielewi. Kama unaelewa hebu tuwekee kwenye comment hapo. Okay, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment amesema kwamba bwana kumekucha, ila hawa kampaka mwenzake lipstick, njoeni muone. Kuna mtu mwingine amekuja kuandika hivyo, ameripoti, amepost hiyo video na kuandika hicho alichokiandika. Sasa comments zimekuwa ni nyingi, wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana wameruka na hii issue. Kila mtu amekuja kuweka maoni yake kwa jinsi ambavyo yeye anavyoona kinachoendelea kwa namna moja au nyingine. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Zeisa ameandika kwamba hawa nao wanafanya tuone mahusiano Mahusiano ni kitu rahisi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Binti Kanje amekuja ameandika kwamba bwana, usikubali kuwa mpweke, wewe sio nguruwe. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba huyu Yammy anachokitafuta atakipata. Umeona eh? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anaona kabisa kwamba Yammy analeta mazoea ya kupitiliza na MBOSSO, MBOSSO atakuja kumtandika mimba, kwa sababu tunafahamu kwamba moja kati ya vitu ambavyo anahusishwa navyo sana MBOSSO ni issue ya kwamba ana watoto wengi sana hapa town. Umeona bwana eh? Ukiachana na Diamond basi MBOSSO bwana na watoto kibao. Lakini ukiachana na hiyo, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana, hawa wakizaa mtoto wao pua sijui pua itakuwaje. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba eti mshunu yatima wa mapenzi, we are moving or not. Kuna mtu ameandika hivyo. Haya, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana okay, siwezi kusoma hii, ni comment kidogo ambayo inazingua. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mshunu ndo nini? Hebu mtuambie vizuri hapa tujaelewa. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana haya mahusiano ukiangalia kwa makini kabisa hayako serious kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba kinachoendelea kati ya Yammy na MBOSSO bwana ni kitu ambacho hakiko serious, kwamba sio kweli hawa ni wapenzi, ila tu wanafanya hivi kwa ajili ya project zao ziweze kwenda, which is business strategy. Yani hiki ni kitu ambacho waga tunakizungumzaga hapa mara kwa mara kwamba hawa wasanii ni wajanja sana. Umeona eh? Wanajua kabisa kwamba watu wanapendaga sana kufuatilia mahusiano ya watu. Kwa hiyo sasa wakiachia kazi wanaanzisha kama mahusiano, kwa wana portray kwa watazamaji wao kwamba wana mahusiano ili wawafuatilie, wafuatiliwe, wapewe attention. Then wakati wanapewa ile attention ndio hapo hapo wanapopenyeza na kazi zao ziweze kwenda. Umeona, hiyo ni promotion strategy ambayo Watanzania wasanii wengi sana wa Bongo wameimaster na wanaiweza kweli kweli. Kwa hiyo ukiachana huyo, kuna mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana duhe, bwana MBOSSO atamtandika mimba huyu binti siku sio nyingi. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana ya mapenzi haya, mapenzi ya hawa vijana wameanza kuchangamka. Kuna wadau wanakuambia hivyo kwamba penzi la Yammy na MBOSSO limeanza kuchangamka. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana hili ni penzi jipya bwana, tuwapeni hata mwezi tuone watakuwaje. Kwa kuna watu wanaamini kwamba hawa ni wapenzi officially. Kwa mtu mwingine anasema ila nikikumbuka hizo pua zao sasa nabaki na tabasamu tu peke yangu. Naona wadau wanazungumzia sana pua ya Yammy na MBOSSO. Sijajua kwamba zina dosari gani, lakini kuna mwingine alisema kwamba wakizaa mtoto wao sijui atakuwa na pua ya aina gani. Huyu mwingine hapa anasema kwamba hizo pua zao akizitazama anabaki anacheka peke yake. Okay, so it is what it is bwana. Ukiwa kama mdau unavyohisi ni kwamba je, kwa hivi vitu ambavyo vinaendelea huko mitandaoni kati ya MBOSSO na Yammy, unahisi kwamba kweli ni mapenzi? Hawa ni wapenzi au wanafanya hivi kama kiki kutokana na kwamba wametoa kazi ya pamoja hivi karibuni, kuna collab wamefanya. Kwa hiyo wanafanya hivi ili kuboost collab yao kama kiki? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.